Msimu wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara umeweza kutangazwa hapo jana na bodi inayosimamia masuala mazima ya ligi kuu soka Tanzania Bara kutoka katika shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Na kwa hivi sasa kila timu ambayo itashiriki ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara itakuwa inajua mechi zake za mwanzo ambazo inatakiwa kucheza, na nimeona timu mbalimbali zikiweza kutangaza ama kuonesha kabisa mechi zao tano za mwanzo ambazo watakwenda kukutana nazo katika msimu mpya wa ligi 2020 2021, na msimu huo unatarajiwa kuanza mnamo tarehe 6 Septemba kwa maana ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2020 na kutarajiwa kumalizika mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 2020 iwapo ratiba zitaenda kama ambavyo imepangwa na kutokuingiliana na ratiba nyingine kama za mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF, lakini pia mashindano mengine yanayohusu timu ya taifa na timu za taifa kwa ujumla. Timu nyingi tayari zipo kambini, wakati huo pia zikiendelea na kufanya usajili, na tumeona baadhi ya timu zikifunga kufanya usajili na nyingine zikiweza kuendelea kufanya usajili kwa ajili ya kujiandaa na msimu huo mpya wa ligi. Sasa tumeona timu mbalimbali zikiweza kushusha vifaa vipya ambavyo inavitangaza kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi, na hususan katika vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam. Na hapo jana klabu ya Azam FC imeweza kufanikisha usajili wa mshambuliaji kutoka kule nchini Zimbabwe. Huyu ni Prince Dube. Dube ambaye ni mmoja wa washambuliaji hatari kutokea nchini Zimbabwe, akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya nchi hiyo cha wachezaji wa ndani, ameingia Azam FC kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo tunafahamu alikuwepo Donald Ngoma, Obrey Chirwa, lakini kwa hivi sasa Obrey Chirwa bado yupo, lakini Donald Ngoma tayari amekwisha kufungashiwa vilago. Lakini kwa upande wa Simba, wao waliweza kuendelea na usajili na inaelezwa kuwa wao tayari wamekwisha kufunga dirisha la usajili kwa upande wao, kwa maana yale maeneo muhimu ambayo walikuwa wanayafanyia kazi kutaka kusajili wachezaji wamekwisha kukamilisha. Na hapo jana usajili huenda ukawa ndo usajili ambao ulikuwa wa mwisho kwa upande wa Simba, ni baada ya kumsajili mshambuliaji kutoka kule nchini Zambia, huyu ni Chris Mugalu. Mugalu ambaye amecheza klabu moja na Clatous Chota Chama msimu wa 2017 2018. Lakini sasa taarifa hii ambayo naweza kusema mpaka hivi sasa imeendelea kuwa tishio kuonekana kwamba kwa mara hii timu hii imeweza kulamba donge nono kwa kuwasajili wachezaji ambao ni vifaa, wachezaji nyundo kutoka katika upande wa kimataifa. Na hapa nazungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yenyewe usiku wa kuamkia leo, kwa maana ya usiku wa jana, imeweza kutangaza wachezaji wapya wawili kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hawa wote walikuwa wakichezea klabu ya AS Vita, na hawa wote wana uzoefu wa kucheza mashindano ama mechi za kimataifa. Na wachezaji hawa ni Tuisila Kisinda ambaye ni mshambuliaji na kiungo Mukoko Tonombe kutoka katika klabu hiyo hiyo ya AS Vita, na hawa wote walikuwa wakichezea klabu ya AS Vita. Huo ndio usajili ambao naweza kusema kwamba umekuwa mkubwa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya jana, mara baada ya kuweza kuwatangaza wachezaji hao wapya na kuweza kujiunga na timu hiyo kwa wakati huu kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2020 2021, ambao ratiba zake kama ambavyo nimeweza kutajia na kuambia awali kuhusiana na ratiba ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi. Mechi ambazo naweza kusema niweza kukutajia sasa michezo mitano kwa timu za Simba, Yanga pamoja na Azam. Na nikianza na Yanga, wao mchezo wa kwanza watacheza na Tanzania Prisons tarehe 6, lakini mchezo wa pili watacheza na Mbeya City tarehe 13 mwezi wa 9, na Yanga watakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa. Lakini mchezo wa tatu Yanga watasafiri kwenda Kagera na watacheza na Kagera Sukari mnamo Septemba 19 katika uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera. Tarehe 27 Yanga watakuwa ugenini tena kucheza na Mtibwa Sugar katika dimba la Jamhuri kule mkoani Morogoro. Na mechi ya tano Yanga watacheza na Coastal Union ya Tanga katika dimba la Mkapa mnamo Oktoba 3 mwaka 2020. Ni kwa upande wa Azam pamoja na Simba, wao wameweka wazi mechi zao za msimu wa 2020 2021 kama ambavyo kalenda inaweza kuonesha. Lakini mechi za mwezi huu wa 9 Mwezi ambao ligi itaanza, wao wataanza tarehe 7 watacheza na Polisi Tanzania, lakini tarehe 11 watacheza na Coastal Union ya kule Tanga, lakini tarehe 20 watacheza na Mbeya City na tarehe 26 watacheza na Tanzania Prisons. Hizo ni mechi za mwezi wa 9, mechi 5 za Azam za mwanzo. Kwa upande wa Simba, wao Simba Sports Club wameweza kuweka wazi mechi zao, na mechi zao 5 za mwanzo ni dhidi ya EF tarehe 6, lakini tarehe 12 wacheza na Mtibwa Sukari na tarehe 20 watacheza na Biashara United, halafu tarehe 26 watacheza na Gwambina FC. Hizo ni mechi 4 za Simba za mwanzo ambazo zitachezwa mnamo Septemba mwaka huu wa 2020 katika msimu mpya wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara. Tunayo mengi ya kujuza katika upande huu wa kimichezo. Niite Emmanuel Charles, lakini kimichezo ni top score right footer, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni. Tukutane dimbani kwa ajili ya kuweza kuyatazama yote ambayo yanakuwa yamejiri katika ukanda mzima wa kimichezo. Kwa hivi sasa ni kuacha na taarifa hiyo tu ya kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na timu ya Yanga, lakini pia ni kuangazia maandalizi kuelekea katika michezo ya ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 2020 2021, na hii ni Uhondo TV. Kikubwa tu hakikisha una subscribe Uhondo TV ili kutopitwa na updates mbalimbali na taarifa mbalimbali za michezo, siasa pamoja na taarifa nyingine ambazo zinakuwa zimejiri. Lakini pia tukutane katika Uhondo Michezoni kwa wale wapenda michezo na taarifa mbalimbali za kimichezo na uchambuzi wa kina zaidi katika yale ambayo yanakuwa yamejiri katika ukanda mzima wa kimichezo.